E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Shakib. Maoni ya watu by the way siku ya jana mpaka na leo yamekuwa ni mengi sana kwenye ule ujumbe wake bwana ambao aliweza kuandika Shakib kupitia akaunti yake Instagram, na hii hapa watu wakasema kwamba ni kutokana na ile voice note ambayo iliweza kuvuja ya mwanadada Zari Boss Lady akidai kwamba Shakib ni fala, anawaiwai sana kupanic, hasa akiwa anaulizwa maswali mbalimbali wakiwa wanaelekea nchi fulani pale kwenye immigration au kwenye airport, anakuwa anaulizwa maswali mbalimbali design kama mwamba anakuwa hawezi kujielezea vizuri, anakuwa ni farafara, anakuwa na panic, mpumbavu mpumbavu, unajua zile. Kwa maana yake hiyo kauli watu wakasema kwamba Zari mbona kama anampelekesha, yani ni kama vile anamtusi, yani yuko juu ya huyu mwanamke, ya huyu mwanaume, yani Zari kama vile amemuoa yeye. Watu wakasema kwamba kauli ambazo Zari Boss Lady alikuwa anazitumia sio kauli nzuri. Sio kauli nzuri za kumwambia mwanaume wako. Unaona bwana. Na Shakibu baada ya kuona ile voice, nitakuja nikuwekee. Shakibu akaja akajibu. By the way hakujibu, lakini kuhusiana na hiki ambacho aliweza kukiandika, manake watu wakasema ni kama Shakibu kajibu, ambapo Shakibu alisema kwamba mapenzi, upendo unaweza ukakufanya ukaonekana wewe ni mtu mpumbavu mmoja tu, mjinga mkubwa, lakini majivuno, ile pride ya, Shakibu anakuambia kwamba inaweza kasababisha ukapoteza kitu ambacho ni cha thamani na usije ukakipata tena. Unaona bwana, majivuno, kujitapa, kujiona, kujikweza, kunaweza kukupelekea ukakosa kitu kimoja cha msingi ambacho hautokuja kukipata tena. Sasa baada ya kuandika hivyo, comment za waja zilikuwa ni nyingi. Huyu hapa kwanza akasema kwamba tatizo lako wewe kaka, una paniki sana, kitu gani sijui, alafu na aibu. Akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba unaitwa fala. Unaitwa fala. Haya, changanya kwato zako hizo, rudi kwa mama yako ukamalize kunyonya kwanza. Mwingine pia akaja, mwingine akasema kwamba sasa kwa nini huwa una panic kijana? Mwingine pia akaja akasema kwamba we naye toa makasiriko yako hapa bwana we. Anasema kwamba take your stupidity to your country too. Unaona bwana. So yeah. Watu by the way kwenye huu ujumbe wake wameweza kutafasiri kwamba upendo ambao yuko nao Shakib, Zari Boss Lady anaweza akaona kama mwamba ni mpumbavu. Zari Boss Lady anaweza akauchukulia kama ni moja kati ya kigezo cha kumtesa, cha kumdharaulisha, cha kumkejeli, kumtukana kwenye jamii. Anaonekana kama mpumbavu. Lakini majivuno ya Zari Boss Lady yanaweza kasababisha Shakibu akaondoka na asije akampata tena katika maisha yake. Naona bwana kwamba majivuno, kujikweza kwa Zari Boss Lady kunaweza kukasababisha Shakibu akaondoka na Shakibu asije akarudi tena kwenye maisha ya Zari Boss Lady. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Shakib, wewe pamoja na mwanamke wako mmetoka mbali sana. Mmesha kuepana na maadui wengi, mmesha kuepana na vita vingi. Anasema tafadhali usiwape mabloggers wapumbavu kuwin. Anasema think about it. Anasema kwamba lakini pia Zari ni mwanamke ambaye ni perfect sana kwako, tafadhali usisikilize mabloga. Mwingine pia akaja akasema kwamba baada ya kumuita mpumbavu, mpuuzi, fala na kumvunjia heshima, alafu nataka waendelee kuvumiliana. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu pia? Anasema kwamba your mama said, anasema ulifara, hawa ni Waganda hawa, kwamba your mama said ulifara, mamako amesema wewe ni fala. So hapo unaweza kuona comment za watu zilivyo nyingi. Watu wameweza kusema, watu wameweza kumchamba kweli Shakib. Yeye akaja akasema kwamba don't give an enemy a chance. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba be strong man. Anasema kwamba the audio don't disturb your peace. Yeye akaja akasema kijana kaona ndani ntiti nje ntiti.
Kwamba kijana anaona ndani ntiti nje ntiti. Akaja akasema kwamba Shakib, don't give up on love. Being strong, be strong. Anasema Zari loves you so much. Anasema your happiness has to come first. We love seeing the two of you together. Perfect match. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba love is love blood. Anasema when kwamba love is love blood wange. Anasema keep silent and reset rectify issue with mama. Anasema best couple always. Mwingine pia akaja akasema kwamba Shakib, pole sana kwa kinacho kwamba wewe ndio wale wanao kwamba wanaelezwa cha kuongea, cause you're gonna mess up kwamba anyway. Anasema pole sana ise. Anasema kwenye harakati za kujitafuta kuna mengi, iko siku utajipata tu. Anasema keep going Shakib, Shakib. Anasema kwamba eti huwezi kuwa strong mbele ya immigration ukajieleza kitu kinachonyoka, unakaa na aibu pamoja na ufalofala. Unaona bwana, watu hapo wanamchana chana kweli Shakib hapo. Yakaja akasema kwamba hivyo unajua Kiswahili Shakib, maana nataka nikupe ujumbe wako hapa mkubwa. Kwa sasa kwamba mpige kibuti aweze kukutukana hivyo, sikubali, inauma sana. Njoo kwa sisi ejimeti wako mwenzako, kwamba njoo na sisi kwa ejimeti wenzako, achana na mashangazi. Yakaja akasema ishi na mashangazi vizuri bro, usipaniki. Yakaja akasema kwamba kwa nini unapiga picha na Snapchat camera hivyo, unajua Kiswahili kweli? Yakaja akasema kwamba anasemaje, message delivered to her, kwamba message imeweza kumfikia. Kwa sasa kwamba jamani, Zari kamuumbua kibenteni wake. Yakaja akasema come on, come on, come on. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje, anasema kwamba leave the issue of the general to be kwamba to the general. Okay. Yakaja akasema kwamba caption game, anasema kwamba so damn cool, kaweka emoji ya kinini ki skeleton sijui. Okay, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.